Naitwa Marco Doto, nafanya kazi na taasisi ya Nipe Fagio kama afisa hamasa kitengo cha taka sifuri. Leo tumekuja hapa Mbweni kushiriki zoezi la usafi kwa ajili ya kuadhimisha siku ya usafi duniani. Siku hii ya usafi ilianza tangu mwaka 2018 ambapo lengo ni kuwaleta pia pamoja wadau na watu wote katika swala zima la kukumbushana masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo sisi Nipe Fagio tumeweza kuwaleta pamoja kwa kushirikiana na manispaa ya Kinondoni pamoja na kata ya Mbweni kuja kufanya usafi kwa ajili ya kuadhimisha siku hii, na lengo la kufanya usafi ni kuweza kuwakumbusha watu wote juu ya wajibu wao katika kusimamia taka, hasa katika kuhakikisha mazingira yao yanakuwa salama na yanakuwa safi. Na pia tuna mpango wa kuanza kufanya utekelezaji wa mfumo wa taka sifuri ambao ni mfumo unaolenga kuhakikisha hakuna uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka ngumu, na unalenga katika kutenganisha taka kuanzia ngazi ya kaya, ambapo wananchi wanatakiwa watenganishe taka katika makundi manne: kundi la takaozo, la taka rejeshi, hatarishi na nyinginezo, ili baadaye zikishatenganishwa zinakusanywa na watu ambao wanaitwa wakusanya taka, wanazipeleka kwenye kituo cha kuchakata taka ambacho kinazichakata hizo taka zilizotenganishwa, kwa maana ya takaozo inazalisha mbolea ya mboji ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kilimo, lakini vile vile takaozo inazalisha wadudu au funza ambao ni chakula cha kuku na samaki, na vile vile taka rejeshi mfano wake ni pamoja na chupa za plastiki, plastiki ngumu, mabati, vyuma chakavu na maboksi ambayo haya huwa yanafanyiwa urejeleshaji na kutengeneza bidhaa nyingine na hatimaye kuweza kutumika tena. Lakini pia tunaelimisha na kuhamasisha jamii iweze kupunguza uzalishaji wa taka hasa usio wa lazima kwa kuepuka kununua bidhaa ambazo zinatumika mara moja. Tunaona kuna bidhaa ambazo mtumiaji akishazitumia anazitupa, zinakuwa hazina manufaa tena. Kwa hiyo tunachohamasisha zaidi ni kuhakikisha wanajamii au wananchi au watu wote wanatumia bidhaa ambazo zinaweza kutumika zaidi ya mara moja ili kupunguza uchafuzi wa mazingira hasa unaotokana na taka ngumu. Na kwa kipindi hiki ukipita katika maeneo mengi kuna dampo bubu ambazo ukiangalia unaona plastiki zipo kwa wingi sana zinazagaa, hasa zile plastiki ambazo zinatumika mara moja. Kwa hiyo tunahamasisha na kuelimisha jamii iweze kujua kila jambo inalolifanya huwa linahesabika. Ukitupa taka, kumbuka unaleta madhara ambayo yanaweza yakaharibu mazingira, lakini pia yakaleta madhara upande wa afya zetu. Na sasa hivi tunasikia kuna swala la mabadiliko ya tabia nchi. Kitengo cha taka au takataka nazo zimekuwa na mchango mkubwa katika kuongeza au kuchochea mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya kwamba kuna takataka ambazo zikitupwa kama takaozo na plastiki huwa zinazalisha hewa ukaa ambayo mwisho wa siku inatuletea ongezeko la joto duniani na hatimaye mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa jina naitwa Alban Gerard Mjabuso, ni mkaguzi wa mazingira halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Leo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama Nipe Fagio na wengine tumejumuika na wakazi wa Maputo, mtaa wa Maputo, kata ya Mbweni kwa ajili ya kufanya usafi. Kama mnavyojua, leo ni siku ya usafi duniani, World Cleanup Day. Tumefanya usafi kwenye mitaro, tumefanya usafi maeneo ya wazi ambako kulikuwa na madampo yasiyo rasmi. Kwa kweli wananchi wameitikia kwa wingi sana na tukafanya kazi kubwa na ya kupendeza. Nitoe rai kwa wana Maputo, Mbweni na manispaa ya Kinondoni kwa ujumla kwamba kila mkazi awaye ndani ya manispaa Anatakiwa kuwa na kifaa cha kutunzia taka. Taka zake azihifadhi kwenye kifaa cha kutunzia taka, asubiri siku ya mkandarasi kupita na gari ili taka zipelekwe kwenye gari na kwenda kutupwa mahali sahihi ambako ni Pugu Kinyamwezi. Tusipofanya hivyo na taka tukazitupa kwenye mitaro kama ambavyo tumekuta mitaro imechafuka leo, tunasababisha madhara, magonjwa ya kuambukiza kama kipindupindu na kadhalika. Lakini pia mitaro inaziba na kupelekea mvua ikinyesha kusababisha mafuriko kwa wakazi wa maeneo husika. Niwaombe sana tushirikiane, tuhakikishe Kinondoni yetu inakuwa safi, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumekaa mbali na magonjwa na adha ya mafuriko haitakuwepo. Asante sana.